Hello, beautiful people. Welcome to yet another amazing episode of Stardom Patrol right here at Elja Africa, mahali tunawapatia kama ni udaku trends. You know, we just add the sauce, add the sauce. And of course, today's guest, you guys, ni mtu baze. You will enjoy this show. And so, watch this video hadi mwisho. And introducing my guest for the day.
Zile majina nyu pewa. Oh babe, nikikuona siwezi lala. Na wewe ndo msana lala saa 1 immediately after news.
Ehe, mambo uko fiti?
I'm good, I'm good. Kama kawa kama dawa.
Hebu jiintroduce, waambie watu. Unajua mi nakujua, watu wanashindwa. Huyu ni nani ajiintroduce?
Yo, what's up guys? My name is 2mbili, the African Prince of Comedy. Yeah, I have so many titles by the way. Yeah, the comedian with the most kids.
Aya.
Yeah, the stand-up comedian with the most awards.
Ehe.
Yeah. The most traveled stand-up comedian from Kenya.
Ehe. Ehe. Ah.
We say East Africa.
Ehe. East Africa.
Yeah, East Africa cause pia Uganda nimepiga tali bado the highest wao bado anifiki.
Ehe. Why?
Yeah.
We ni moto.
Ule Mobaya.
Jack of all trades.
Mobaya, the African Prince of Comedy, you know, is,
Ngoja kwanza, jina 2mbili lilitoka wapi?
2mbili is a name came 22. 2mbili is 22. Yeah.
Oh, 2mbili. Oh, you know, in my head ukisema 2mbili I'm thinking of the monkey.
2mbili. Oh, wewe uko mbali, wewe uko zoo.
Eh?
Akili yako iko zoo.
Mi nafikiria tu kuhusu monkey.
Yeah, no, me 2mbili is a name I told God when I was joining comedy that by the age of 22 I want to be somewhere in the comedy industry.
So lilitoka wapi hilo jina? What made you, yeah.
Yeah. So nikajiita 2mbili.
Ukajiita 2mbili.
Yeah.
Na hivyo ndivyo jina ikagrow.
Ikagrow.
Ulijua lini unataka kufanya hii comedy?
Comedy I never knew, but I was born funny, but ni ile tu I started doing comedy because I was broke.
That's Uh-huh.
I was inspired by being broke.
When was that?
Yeah. The year 2013 when I was joining the University of Nairobi. Yeah. So there's a time I used to call my dad to give me money for pocket money, but he used to tell me nitakutumia Monday, but he never specified which Monday. Hii Monday ya kwanza inapita, I'm waiting.
Hakuna.
Ya pili inapita, I'm waiting. So nikaona I want to venture into business, kitu inaweza ni sustain, and I didn't have capital. So inafika mahali back in high school I used to teach maths. You know, I taught a whole syllabus ya maths form 4 nikiwa form 4 from page 1 mpaka mwisho.
Are you serious? Eh.
Yeah.
Ehe.
So ni kwa nothing.
Na walikuwa wanakupea kakitu?
It was a yeah, it not by
Aya. Volunteer? Walikuwa wanaita, tulikuwa tunaita peer teacher, peer teaching.
not peer teacher. Mine is different because I was in form 4 and teaching.
Oh, you were in school and teaching the same.
I was in school and teaching maths in form 4.
You must be very smart.
No, kwani hujaona so far? Ah, yeah. So what happened is there's a time, wacha nikupe story ya kufunza maths. There's a time our maths teacher came to our class, akapata class ni chafu when we were in form 3. Then he said that he will never step in that class mpaka tutoke hiyo shule, and he was so serious about it.
Aya. Uh-huh.
He even said that no teacher will ever come to this class to teach you maths mpaka mtoke hii shule. So si tulidhani ni jokes. So it was a big blow. Nilichukua cause mi nilikuwa msharp, najua naweza read ahead na nishike. So I used to read ahead na nafunza wengine.
Wait, it actually happened. No teacher stepped in that class.
Yeah, no teacher ever stepped in our class kufunza maths when you were in form 3, term 3.
Na bado nalipa school fees.
So kufika form 4, no teacher still coming. So nikaanza kujifunza, napanda naenda class. Actually in our class maths lesson was a free one. Unaweza rudi dom ulale, unaweza enda PE, mnaweza yeah, mnaweza shikana wale wasee wa kudiscuss ball, mudiscuss ball.
Juu mwalimu alisema hatawahi kanyaga. Eh.
So me I used to go pale mbele na chalk na nini nini na nafunza wase wenye wana concentrate. Yeah. Na pia in the process I learned that nikifunza wase pia mimi naiva zaidi. So ikafika mahali mpaka nikaiva, nikakuwa like the maths teacher mwenyewe. Kitabu yako ya maths ikiisha, I used to sign it, yeah.
Aya, una sign ndio niende nipatie wengine.
Na sign, unaenda unapewa ingine.
Ehe.
Yeah. So ikawa tu hivyo ma symposium za maths, wase wakitaka kwenda mi ndo wase wananiuliza for our stream because we had other streams pia.
Aya.
There's even a time some people used to sneak in other, you know, maths ni different, si ile joint ati kama biology, like ati stream zote mtashikana msome biology pamoja. Maths unapata nyi mko na maths, the other class iko na English.
English, yeah.
So ilikuwa difficult. So kama sisi tuko na maybe chemistry, you have to achana na chemistry uende kwa class iko na maths usome. Yeah, unaona, which was ume lose tena lesson ya maths.
Yes, yeah.
So hapo kampo nikaambia mzae, nikaona mzae, mzae anitumii do, nikasema I will never bother him again.
Nikaanza kufanya comedy.
Nikaanza kufanya comedy, nikaanza kushikana na mine was mi yangu nilitaka niende haraka, so mi ni msee aggressive.
Ehe.
So I started calling out akina Eriko. Those days ilikuwa ngumu sana kumpata.
So hii comedy yako hiyo wakati ulikuwa unaifanya, let me take you back.
Yeah.
Ukianza kuifanya ulikuwa unaifanya ilikuwa stand up ama ilikuwa online comedy? What kind of comedy were you doing back then?
No. Back in 2013 there was nothing like online comedy. Online comedy imekuja because of corona juzi.
Oh yeah, very
For us, ours was stand-up comedy.
stand up comedy.
And let me tell you one thing, when you are talking about comedy, ni stand-up. Unaona? Hizi zingine ni skits. Yeah, funny skits.
Oh, okay.
Yeah. Ni kama you can't be a meme creator na unaitwa comedian. Ni kwa kuharibia comedian jina.
True. Very true.
Ukienda ufanye skit pale, huwezi itwa comedian. We ni actor mfani, a funny actor. So whenever you're talking of comedy, we are talking about stand-up comedy.
Comedy, stand up comedy.
Yeah.
Ah.
Na hiyo ndio umeona sahii hata when people are doing awards wanatuweka pamoja, unapata 2mbili amewekwa sijui na nani na nani ati because ule msee uchekesha.
Yeah, wamegeneralize comedy at once yote.
Yeah, it's a nini ni hujuma.
Ah.
Yes, when you're talking about comedy, you're talking about stand-up comedy.
Oh. Stand up comedy.
Yeah.
Wow.
It doesn't mean si ati I don't like them. They're my friends. So many of them, they're my friends. Yeah.
Sasa wakati ulianza comedy, hebu take us back to your first time kufanya hii stand up comedy.
My first, kwanza, my very first time kufanya comedy pale UoN, kulikuwa na chaplain. Father used to, we had a chaplain ya UoN, ilikuwa na activities Monday to Friday. So for the Friday one, it was all about entertainment, where people used to get refreshments and stuff. Walikuwa napewa, ukiwa na talent unaitwa, unafanya mambo yako. So at one time nikaenda nikajiandikisha, then I went on stage. Those days ni hizi ungepiga hizi jokes za Kiluhya, vile sijui Waluhya wanakulanga sana, so ikaua, ikachekesha sana. Even father was there, akaniambia, "You should be doing this stuff every Friday, lazima upeangwe chance every Friday." Ikakuja with the time, hiyo show ikageuka ikakuwa yangu. Yeah, so it was all me ndio nikakuwa na host. So nikaanza kusource ma comedians kutoka nje, wale walikuwa wanavuma that time. Every Friday naleta guest comedian.
Unaleta, aha.
Yeah, with that nikakuwa na links. I even become big sana UoN. Like hakuna event inge happen bila mimi.
Hiyo yote ni in a span of how long?
That's our one year, 2013.
That's one year.
Yeah, 20. I'm not yet 22.
Hii yote imehappen. Eh?
I'm not yet 22, but already nasumbua watu nje. Nikaanza kwenda paka auditions za Churchill Show. Sasa nikienda huko wase wanasikia, "Hey, ndo ule 2mbili anakuanga na show."
Haya, tupeleke polepole 2mbili, wacha kutukimbiza. Sasa uko pale.
Najua the story is long. How long is the interview?
Ah, ah, we tuende tu.
Naweza hata 32 hours hatu.
Tunaenda tunayo, tunayo. Ah, mimi nataka kujua sasa vile ulimaliza hii ya UN, ulienda wapi tena kufanya hii stand up comedy?
Yeah. I've done comedy places mingi sana. With that hiyo kidogo yenye nilianza pale UoN.
Zile zenye zili make a big highlight kwa life yako.
First of all, the biggest, mi husema the biggest platform niliwahi perform ni stage yangu, my own show. Inaitwa The Campus Comedy Show. Because I see so many comedians, stand-up comedians who are doing very well outside there, and they started from my own platform. I'm very happy for them. They are driving big vehicles, kubwa kubwa, hata yangu haifiki.
Wow. Eh.
Unaona, so I'm very proud of them. Si ati naonea wivu, 'cause huwezi onea wivu kitu like for example, maybe you are successful more than maybe your mother or father. Wakuonei wivu, they are proud of you.
They are proud, yeah, exactly.
Yeah, you see. So that's how I see it for me. I see so many comedians wenye wanafanya vizuri, wengine wanapigwa vita, wengine wanapigana vita, they are getting big jobs, multi-million jobs. So there's no single day nitawapigia simu niambie, "Hey bro, naona umepata deal fulani hapo ya nini nini, manze si unisukumi hata kitu." Me, I don't do that. Yeah. So I did the Campus Comedy Show, which I toured the country looking for comedians from different universities. Nilikuwa naifanya hapo UoN. I did 22 Laughs, which 22 Laughs is from my name. I did a one-man show. I was the second Kenyan comedian to do one-man show after Eric Omondi.
Wow, really?
I did 2mbili Unchained, and since then I've done several of them. I did the Most Wanted Comedy Night, which ilikuwa sasa kudiscover comedians from outside the country. I brought so many comedians from different countries in the country. Na sikuwa poa, so I used to host them in my house. Yeah. Na host kwa keja yangu, nimeweka show ni nini. In return they even called me kwa mashow zao za nje ya nchi. And that's how nakwambia, like I'm one of those most travel stand-up comedians from East Africa.
Stand up comedians.
Yeah. So unapata wa Rwanda nilimleta yeye pia, kuna Kigali International, yeah, Kigali International Comedy Festival, I did that.
Mwingine anatokea huko
Ukienda huko tena unakutana na comedians wengine, mwingine ametoka Japan, Like there's a comedian who performed in Churchill Show wa Japan anaitwa Saku Yanagawa. I met that guy in Rwanda. Nikamwambia we have Kenya, we have the biggest platform ya stand up comedy in Africa, and he was so much interested. Nikarudi na yeye, nilirudi na yeye huko akapiga.
Ukamtuma.
The same to the biggest comedian from South Sudan is called AK Dance. We met in Uganda. Nikakuja na yeye. Yani imekuwa tu ni hivyo network hivyo hivyo ya.
Ni network, network tu.
Nikienda huko nakutana na mwingine maybe ametoka Egypt ananiita Egypt, mwingine Ethiopia nini nini, unaona?
Siwaambie mayouth kule mazee wa take networking as something very whatever, something very important.
Actually unajua utawaambia but they wakatae kufollow. Wasanii mi waambia wasee iko hivi. In every 10 kids born today, leo ni lini? Leo ni Sunday tarehe 10 na kitu, 20 na kitu.
20 na kitu.
In every 10 kids born today, 9 are artists. Najua hivyo. 9 are going to be artists. Like where in a day you meet people, 20 people, 30 people, you'll find out 15 are artists.
Yeah. Yeah.
Naona, yo, I have my YouTube channel, oh sijui mimi ni twaka, oh mimi ni nani, you get.
Mi ni vixen, mi ni nani.
So fan base imekuwa nini hivi. Do you know mimi mafans wangu wengi ni comedians. Yeah. Mafans wangu wengi ni comedians.
Watu wanakusupport.
Wanani support, they come to my show. Naona pale wamenifollow mimi, hata ukiangalia IG yangu watu wengi wenye wananifollow ni wasanii.
Ni wasanii.
So I'm your favorite comedian, favorite comedian. Unaona?
Exactly, exactly.
Yeah. So mi waambia wasee iko hivi. Wasee wengi wanataka kuanza na stage kubwa. They want to see mimi show yangu ya kwanza nataka ni share na Nyashinski. Unaget?
Na so hiyo mtu hata hajulikani mahali.
Mimi 2mbili am a product of going to auditions nikifail. But failing in auditions doesn't mean that I can't do it. That's when I started my own platforms and I did very well, zikagrow, wakarudi tena kwa ile platform mimi nilifail. Naona? Watu wengi wanaenda auditions, unaenda auditions, yani your life is all about going to auditions.
To auditions, very true.
By the time you go to those auditions, it means you believe in yourself.
Yeah.
And if you believe in yourself, it means you can start your own stuff.
And you can do it.
Yeah, because for example, if you see, I used to go to Churchill Show for auditions.
Yeah.
Na pale kuandika list, list ilikuwa inajaa, inageuzwa, ingine inaletwa, like over 100 people. Mpaka unashinda, hey, Kenya imeje.
Kama hata utaitwa in the first place.
Yeah.
Yeah.
Imagine a list of like 150 comedians for auditions, hata wale the judges can't manage hata kusikiza hata 20.
True.
Why shouldn't you go back home and start your own platform?
Your own platform.
Usisemenge ulinyimwa, hukunyimwa.
Yeah.
Ni vile tunashindwa vile tuta accommodate. For example, Churchill Show, we used to turn up pale like over 100 plus people.
It's all, yeah.
But the show can only accommodate 16 people. Na hiyo 16, maybe wanne ni ile open mic, wanne ni Churchill Raw, wanne wengine ni main show. Can you imagine out of 150 people, 16 16 only wamekuja.
They only need 6.
Unaona? Na kuna zile brand zenye lazima zikuwe kwa show because hao ndo wanauza show.
Ni kweli. Ni kweli.
So guys, ukiangalia siku hizi watu, there are so many funny people outside here. Wako tu hivyo tu, unapiga story na mtu, mtu anakuchekesha, unamwambia si uende hata Churchill Show ujaribu. Anambia bro, mi nimeenda hizo vitu.
Nimejaribu, nimejaribu.
But he's very funny. Why? Because yeye anataka anzie kwa ile platform. Mimi 2mbili I started, there's even a time I invested over 200,000 HELB money kwa show. Na nikapata ticket saba peke yake za watu walinunua ticket.
Are you serious?
Pesa ilienda hivyo. Like true story. I'm not cooking.
Are you serious?
Mimi I know how to cook stories. I can cook one. But this one is real.
But that one is real.
Yeah.
Uh-huh.
Naona?
Ebu tell us about it.
The show was hata niko mimi uzuri wangu ni mimi any document unataka yangu I have it.
Uko na evidence.
Niitishe result slip zangu za primary, I have them.
Are you?
Niko na report form yangu ya primary.
Aye.
I left primary in 2007 but niko na report form yake. Niko na receipt zote zenye budangu alinilipia school fees. Niko nazo zote. Nimeweka tu kwa file. All my revision materials zote niko nazo.
Hebu tuambie hiyo maneno ya
Now this one, Ufungamano House. Ufungamano House walikuwa na charge 5K per hour to book the venue. But na down payment ya 10K. So I book it for like 3 hours. But 3 hours najua hiyo ni show ikianza 6 but because they don't do past midnight. So nimebook pale 5K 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 umeweka pale 5K, which iliextendiwa ilienda paka 5 hours because I was still waiting for people to come.
From 6. Oh, okay.
That's 25K plus ile 10K ya 35.
Yeah.
35, hiyo 10K extra ni in case of any vandalism. Na ile ni UN pale.
Oh, mhm.
Yeah. Then I book event, I book artists. Nimeka pale akina Shiti. That time Shiti is coming up very well. Ni my buddy. Nimeleta wasanii wengi sana. Nimefanya decoration, nime print tickets. I still have even the tickets. I print tickets kama 500. Nimefanya nini? Nimeweka PA system.
Umeweka stage, light.
Stage nimeweka lights, nimeweka banners kubwa kubwa. Banner kubwa kubwa. I still have those banners nne. Ile yenye watu watapigia red carpet hapo nje, alafu kuna ile ya stage, kuna ingine sijui ya wapi. 200,000 ikaingia kwa maji. Do you know that show wasanii walikuwa wengi kuliko mafans?
Are you serious?
Vile niliamua iko hivi, you come from the audience, unaenda kuperform, unarudi kwa audience. Hakuna backstage.
Ndio at least kuonekane kuna watu.
Yeah. Hivyo ndo nilifanya hiyo show.
Oh. How did you recover after that?
Mimi I'm one person who doesn't care. 'Cause si ati ni pesa niliworkia ama nini. It was just a HELB money nilikuwa nimechanga changa.
Ilikuwa ya HELB. Lakini si HELB tunalipa tu bado.
Tuna pay me, I will never pay HELB back.
Aya.
I don't.
Why?
I feel it like it was my money.
It is your right.
Tunalipwa kusoma because when you are pale kampo una ile harassment unapata sasa, ile ndo unalipwa, it's payback.
Eh. Eh.
Yeah.
Ah, so government inatulipa kusoma.
Yeah, it needs to pay us. Unaona? So hizi vitu zilikuwa zina make stronger. There's even a time I did a charity comedy show inaitwa Laugh for Charity. This one you just ingia na manini na maunga, donatable stuff, staki do. Then the following weekend ama the show used to happen on Friday, saa tu naenda kudonate hizi stuff. Hizi vitu watu walikuwa naziignore sana nikizifanya, but there's one zilinipea show ya Australia. I went to perform in Australia. Somebody just mkale tu fulani, rafiki yangu, I didn't know him, alislide kwa DM akaniambia, "Yo, you doing an amazing stuff. I want you to come and perform in Australia. I'm in Sydney, so nataka ukam perform Australia, nataka ufanye a tour Sydney, Melbourne, Adelaide, Perth, uperform hizo city zote." Tu aonyeshe mi ako serious. He sent me some Australian dollars, which was like equivalent to 25K ya Kenya. Na unajua time nakaa hostel, 25K is a lot of money.
A lot of money, yeah.
Kwa sababu pale hostel nilikuwa nakula kama 70 bob per day. Hiyo nimekunywa chai, lunch na supper, 70 bob. Na pale ugali mboga ni kitu kaa 13 bob, nini nini, 27 bob. So moja unaweza move na hata siku mbili.
Ni kweli.
Yeah, so 25K was a lot of money na nakaa hostel. Then another came, nikaanza show yangu fulani Bungoma inaitwa Kings and Queens. I used to peleka pale ma comedians. There's one episode I used to happen monthly. There's one nikapeleka nani, Eric Omondi. Then there is a madam coming, nilifanya December. Madam fulani napigiwa simu naambiwa ati matiko zimeisha.
Aya, watu wamejaa.
Yeah, watu wamenunua matiko, nashindwa aje.
Eh, eh.
Naambiwa kuna madam fulani amenunua VVIP tickets 45 na hazikuwa VVIP tickets, niliweka 10 peke yake kwa sababu ya gavana wa Bungoma Wangamati alikuwa amenipromise atakam na nani, Wanga huyu footballer alikuwa ameniambia atakam.
Aya. Aya.
So naambiwa ameuziwa VVIP tickets, VIP tickets na bei ya VVIP na amebook hoteli nzima.
VVIPs na amesema We, so tuseme tu wewe, yani luck has just been on your side ever since.
Yeah. So this madam I meet, after show, we've killed the show.
Eh.
Nimehost Eric Omondi na Smart Joker na my good friend anaitwa Felix Omondi. So naambiwa this madam after show tumeua vizuri. This madam a woman, just a random woman approached me and anambia, "You are very funny.
Wow.
Have you ever tried Churchill Show?" Nikamwambia, "I'm part of the Churchill Show family." Akaniambia, I just came from America yesterday and I would love you to come to perform in America." So nikikumbuka nimenyimwa visa ya UK kama mara 10, nikakuwa tu mnegative na yeye. Kaniambia, "Can we exchange contacts?" Nikamwambia, nikamwandikia yangu, akaenda nayo. Akaniambia, "Friend, your Facebook name?" Nikampea. She sent me a friend request. Akaniambia, "Let's talk in the morning, I'm going to sleep." Alikuwa amekuja na hizi ma minibus imejaza hao watu wa kwao, the whole village from Bungoma. Amewaleta show wakuja wacheke. 'Cause aliuliza tu ni gig gani kubwa iko around, akaambiwa Eric Omondi is coming to Bungoma, analetwa na boy anaitwa 2mbili.
Bungoma.
So in the morning we meet ile time ya breakfast. Ile time we are having breakfast, we are talking. Akaniambia, oh, she lives in Maryland. She wants me to come to America ni choose two comedians who I can bring. And she was suggesting Churchill na MC Jessy because she has money. Money is not a problem. So mi nikiangalia, okay, to some point maybe I can't be comfortable. These guys, I respect them. Nataka msee naeza kuwa free na yeye at least. These guys are like my godfathers kwa comedy, Churchill na Jessy. So siwezi kuwa free now, though it will be good nikienda nao. Nikamwambia, "Ah, why can't we go with Eric na ndio huyu ako hapa na Smart Joker ako hapa." Tukaanza kuprocess visa. It took me 7 months nikiprocess visa ya US. She spent every cent yenye angeweza nipate visa.
Upate hiyo visa.
I think she spent like over 2 million ndo nipate hiyo visa ya US. 'Cause mpaka akanibukia lawyer mzungu. She wanted me to go with a visa ile iko na work permit. Like I was going to work, hakutaka shortcuts. Najua watu wengi huenda na tourist visa. Ati anaenda kutembea kidogo unamwona anapiga show.
Job.
So mi nikaenda, akanilipia kila kitu, kila kitu, nini nini. Smart Joker alinyimwa visa because to some point walikuwa wanataka ile visa iko na extraordinary ability. Unaona, US they have that nini, you are going to work, you must be unaenda kufanya kitu wale Wakenya wako huko ama Waamerika wako huko hawezi fanya.
Oh, yeah. Hawezi fanya.
So mi napata that time nisha win awards mingi sana za comedy. Comedian of the Year nimewin kama mara nane mpaka nimechoka. I think last year walinominate, nikamwambia, "No, no, no guys, watu wanaona ni like I'm paying you guys." Yeah. So nikamwambia, "Ah, achana nayo." So nani amenyimwa visa? Eric, nani, Smart Joker na Eric ako nayo.
Smart Joker.
Madam tells me ati I think of someone mwenye anaweza pata visa haraka haraka hata kama ni outside the country.
Country.
That's when I came up with Kansiime.
Oh.
Came up with Kansiime cause nilikuwa nishapatana na yeye Uganda, amenipea platform.
Then ukapiga show na yeye.
Akaniambia, Kansiime akaniambia, "We are going to this tour with you and niko na zawadi yako. If you happen to kill this show, hii tour," cause we were doing an American tour, "niko na zawadi." So nikaenda mimi nikajituma vizuri, you know I'm not used to perform in English huku home, na huko naenda wazungu.
Unaenda wazungu, so lazima uperform na
Na pia Uganda nikienda nilikuwa na translate my Swahili jokes directly to English. Zingine zina backfire cause it direct translation.
Of course, yeah, haiwezi ilikuwa delivered.
So I killed this show. The first show was in Boston. Nika kill it. Akaniambia, "You are the African Prince of Comedy."
Wow.
Yeah. So mpaka saa hii hiyo title iko. And I'm still defending it.
Bado iko.
So many people have been telling me, "Oh, we ndio ujiite king." Mi sipendi nikijiita. Na pia mafan wangu sitaki ikuwe like ati hao ndo reason why mi ndo the African king.
Wanamjua African.
I want somebody bigger.
Akuambie, akuendorse.
Aniendorse. Yeah.
We, sawa sawa.
So my journey imekuwa hivyo hivyo.
I you have clearly done so much at such a young age sana.
I've done so many stuff. I have specials in account. I have another one 5th March I'm releasing from my life with Corona. Inaitwa Opener. Yeah.
So hapo sasa tutakuja tujue vile hii maisha ilikupeleka corona, hiyo wakati ya corona.
Yeah. Yeah, ya Corona. Corona nilichukulia vi positive. I've never taken ugonjwa vi positive apart from Corona.
Positive kama hiyo. Kwa hivyo tuambie watu wa make sure hiyo day wa turn up so that they get more juice about this.
Yeah. Tarehe 5 mwezi wa 3 pale Chester House. Yeah. The African Prince of Comedy will be going 1 hour.
Si ndio? Ehe.
Yeah, I've done shows like 2 hours nini nini, yeah.
Tupike tu.
But hii imepikwa, niliipika last year but one, imagine. Imekuwa tu. Ni ile sijaipata mood poa ya kuiperform.
So tunaiconsume hii much.
Yeah, March this year.
Hiyo guys, be sure. Si ndio? Tumalizie on that note.
Yeah. Yeah, no problemo.
Wakupate wapi?
You can get me on my social medias at 2mbili. 2mbili is 2, numeric 2, then mbili in words.
Usiandike kama mimi. Mimi nilikuwa nishaanza kuona nyani pale juu.
Ah, we uliona kundule.
Anyway, thank you guys for watching this video from now till the end.
Ndio hiyo.
Tumekuwa hapa na 2mbili mwenyewe, mmesikia where you will be able kumpata. And of course, be sure to like this video, share, like, subscribe and hit that notification bell. Follow me on my socials at Koi Karanja. Till next time, tunawaambia kwa heri. But before that, thank you so much Haven Cottage for the amazing space. Goodbye.